Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Uhuru mkono, tukaungana na Raila hapo, mimi nikiwa mmoja wao. Kwa hivyo ukiangalia Kalonzo amekosa kama rais kiti cha urais mwaka 2007, halafu 2013 17 ameshindwa kushinda pamoja na Raila. Kwa hivyo sasa, ikiwa wamejaribu hayo mambo yote na nimewasaidia mimi ndugu yangu, kwa nini nami nisiweke mkono wangu pahali pengine kusaidia mwingine kama wao vile walifanya, aidha kujisimamisha wao wenyewe au kujaribu kuungana na wengine wapate vyeo. Mimi nikiwa sitaki cheo, lakini naungana sasa na Ruto kusema kwamba hawa niliowasaidia hawana nia ya kusaidia mtu hata mmoja, kwa sababu mpaka leo Kalonzo anasema hawezi kuwa naibu rais wa mtu, Raila anasema hawezi kuwa nyuma ya mtu. Kuna wengine wameingia kama Gideon na nini na nini, lakini Ruto hajaweza kuonyesha hiyo tabia ya kujipenda yeye mwenyewe. Kwa hivyo kiongozi anajulikana kwa tabia, matendo na mazungumzo yake, na hayo Ruto ametimiza.
Kidogo tu kabla Melody ya kuuliza swali lake, Mheshimiwa Kalonzo juzi alisema wewe unaona kama ndio umemsaidia, lakini akasema Wiper imekuinua sana, nilikufanya mpaka ukakuwa senator. Wewe kidogo unaposema kwamba unadharau chama cha Wiper, anasema na ndio chama kilicho na sura ya kitaifa. Kwa hivyo alisema kwamba Muthama kuondoka kidogo sioni kama ina maana. Sisi Wiper ndio imemsaidia kaonekana mwanasiasa.
Unajua ndugu yangu, atajua ajui mwaka 2022. Mimi nasema tena, atajua hajui na hakujua mwaka 2022 nitakapoenda na chama kukifanyia siasa, chama cha kitaifa ambacho mimi mwenyewe nitakuwa ninatetea na kusaidia na kuunga mkono wasimamizi kutoka MCA mpaka rais. Hapo ndio atajua kivumbi kinaweza kuwaka namna gani. Kwa hivyo sasa tukiangalia maneno ya kwamba chama cha Wiper kimenifanya umaarufu, chama cha Wiper kunipatia umaarufu hata kidogo. Chama cha Wiper mwaka 2007 kikiwa ODM Kenya, mimi mwenyewe ndio niliunga Kalonzo mkono zaidi kwa kumsaidia kifedha, kwa sauti kuzungumza, nikiwa mimi mwanasiasa wa juu niliyoweza kumtetea katika taifa letu la Kenya, na mpaka kutoka hapo akawa makamu wa rais. Mimi mwenyewe ndio nilizungumza na Mheshimiwa Kibaki. Mimi mwenyewe nilienda kwa Kibaki na nikamwambia huyu jamaa ataanguka, hata wewe kura yako haitakuwa mzuri, muungane. Tukazungumza, tukafanya hayo mambo yote. Mimi mwenyewe niliyoweka saini Kalonzo awe makamu wa rais pamoja na Mheshimiwa Musila, Mheshimiwa Kimunya na Mheshimiwa mwenda zake Mheshimiwa John Michuki. Hao ndio watu waliofanya hiyo kazi. Sasa kati yangu na wewe na yeye, ni nani aliyefanya mwingine maarufu kuliko mwingine? Nataka kujua hiyo swali, usinijibu, lakini ikawa hivyo ukijua kwamba mimi ndio nilimpa umaarufu wa kunipa mimi.